Otebaa nyoo?
Hiyo imeenda.
Eshomo ina.
Sasa leo tunaingia katika somo la ngapi?
Kijing'ita taa taata enkiteng'eno aja?
Somo la ngapi tunaingia leo?
Keniaja kijing'?
Somo la ngapi?
Eniaja?
Linasema hivi: mratibu wa waliovutiwa.
Enaa kejo nji? Imbarakinot naa.
Mratibu wa waliovutiwa. Mratibu, haya.
Olagwenani.
Mayere amekuja pete. Mayello.
Olagwenani.
Ajui. Sasa mimi hii ni kwa Kiswahili. Mwongozo wa kanisa. Mratibu wa waliovutiwa ni mtu ambaye anahusika na watu ambao wanataka kufanyaje? Kujifunza au mafundisho ndani ya nini? Ndani ya kanisa.
Ore taa ina naji nejia naa iltung'anak oogira aasisho neeku ore ina siai naa ninche ing'orita ilaiguanak.
Aya, tusikie maelezo ya mratibu wa waliovutiwa.
Emainining'o taa lelo aiguanak.
Kiongozi wa watu waliovutiwa
Ore ilarikok lelo aiguanak
na imani yetu ni kiongozi ambaye anachaguliwa katika makanisa mbalimbali kila mwaka.
wenkirukoto ang' naa erikore nategeluaki too nkanisani napaasha kila lari.
Huyu kiongozi mratibu wa waliovutiwa ndani ya kanisa
Ore ina rikore e atua kanisa
anachaguliwa kila nini?
egeluni tiai
Anachaguliwa kila mwaka ndani ya nini?
egeluni kila lari.
Ndani ya kanisa kila mwaka wanafanya uchaguzi.
Tiatua kanisa toolarin neesi engelare.
Jamani, tumeelewana?
Ekitoning'ote?
Jamani, tunaelewana?
Amina.
Kitoning'ote toi?
Kwa maana hali yako.
Tagolo taa wenino.
Haya, maelezo tunaendelea.
Ekipoito taa dukuya.
Kutokana na mahitaji haya ya kujua wajibu wake ndani ya kanisa,
Ore enaa enkaraki ena niyiolo niasita tiatua kanisa,
mratibu wa waliovutiwa
ore ina natonyorrayieki
ni kiongozi wa muhimu sana kanisani.
naa erikore sidai naleng tiatua kanisa.
Ndio maana ofisi yake imewekwa chini ya mchungaji.
Ninye paa ore enkaji enye esiai enye netipikaki abori olairritani.
Kwa hiyo huyu mtu wa waliovutiwa ndiye afisa wa mwisho kati ya wale maafisa wangapi?
Metaa ore ele tung'ani otonyorrayieki naa ninye obayie tiatua kulo aja?
Maafisa wa kanisa wako wangapi?
Kaja tiatua kanisa?
Wako wangapi?
Irara aja?
Maofisa wa kanisa ni wangapi? Tuwataje. Wa kwanza
Ejo ole dukuya,
wazee wa kanisa, wa pili
oliare,
karani wa kanisa, wa tatu mwazini wa kanisa, wa nne,
weneuni, weniong'uan.
wa tano huyu sasa, huyu ndiye funga kazi.
Ina taa naikenoo esiai.
Mratibu waliofanyaje?
Ilo loikunaki aja?
Huyu ni ofisa ndani ya kanisa
Ore ina naa ninye naibung'ita toki tiatua kanisa.
na yuko chini ya mchungaji.
Netii abori olairritani.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Ekigira aaning'o taa?
Yuko chini ya mchungaji na mwenyekiti wa baraza la huduma.
Etii abori olairritani olmwenyekiti lesiai.
Jamani, tumeelewana hapo?
Ekigira aaning'o?
Jamani, tunaelewana?
Amina.
Kitoning'ote? Ee.
Hiyo imeenda.
Eshomo ina.
Mratibu wa waliovutiwa ni kiongozi wa muhimu sana kanisani. Ndio maana ofisi yake imewekwa chini ya mchungaji na mwenyekiti wa baraza la huduma.
Ore erikore nagira aasisho naa ninye peegira atii abori olairritani negira aasisho tiatua ina siai.
Watu wengi wamefanya kuwa yeye ndiye anayeshughulika wakati wa mahubiri
Kegira iltung'anak kumok aaku ninche oasisho tiatua elikioroto enaa olalikioroni
au uinjilisti, kuandikisha watu wa waliovutiwa
nesir iltung'anak ootonyorrayieki wenkirukoto ang'.
na imani yetu. Jambo hili sio sahihi kabisa,
Ore ena nemee sidai ina.
bali kazi yake kubwa
Kake ore esiai sapuk
ni kuhakikisha kuwa muda wote kujifunza mambo ya imani yetu.
naa piitodolu nchere ore toong'asia pookin piiteng'enu imbaa enkirukoto ang'.
Kwa lugha nyingine ni kwamba huyu mratibu wa waliovutiwa lazima aweze kushughulika na wale watu wanaoitikia kwa ajili ya kujiunga na kanisa la nini?
Ore tenkae kutuk naa nchere ore ele tung'ani otonyorrayieki keyieuni nepare lelo tung'anak oiruko ninche pee ejing' esiai tiatua kanisa.
Ndani ya kanisa.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Ikitoning'ote toi?
Mwanyungwa.
Kitoning'ote.
Hiyo ninajua baba uwezi. Yaani mmesikiliza?
Itoning'o?
Lazima umumu leo, leo ni leo.
Taata taa o taata.
Mpaka kieleweke, tuelewe mratibu wa waliovutiwa.
Mpaka entonyorai ajo kanyoo eji nejia.
Sifa sasa za mratibu wa waliovutiwa.
Enkisisa taa lelo otonyorrayieki.
Sifa za huyu kiongozi mratibu wa waliovutiwa.
Enkisisa ilo otonyorrayieki.
Sifa ya kwanza,
Ore enedukuya,
achaguliwe mtu aliye na roho ya injili na karama ya uinjilisti.
nchoo egeluni oltung'ani oota oltau lelikioroto neeta ina likioroto.
Jamani, tunaelewana?
Kitoning'ote?
Amina.
Mnapokuwa mnafanya uchaguzi,
Ore iasitata engelare,
msije mkachagua kwamba kwa sababu ni Manoti au ana hela sana ndani ya kanisa. Hapana.
emigelu ake anaa ninye Manot anaa peeta mpisai ashu aja etiu tiatua kanisa, aa.
Chagua mtu ambaye ana roho ya utume ndani yake.
Tegelu oltung'ani oota enkisiayiare tiatua ninye.
Amina.
Sio kuleta majungu.
Mailo ake duo ayau entoki naitakwenisho.
Pale niko kwenye kifungo nimepatikana.
Oi ateenaki taata ainotoki.
Sifa ya pili.
Ore enkae are, entaboi.
Awe ni mtu aliyejitoa kwa kazi ya huduma.
Oltung'ani oitawuo kewon tiatua esiai enkisiayiare.
Huyu mratibu wa watu waliovutiwa
Ore ina naa oltung'ani otonyorrayieki.
awe ni mtu aliyejitoa.
Inchoo eeku oltung'ani oitawuo kewon.
Yaani kwa lugha nyingine yuko tayari kutoa hata mali zake kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Ore tenkae kutuk naa ketii esidai piitau imalin enyenak tenkaraki esiai Enkai.
Popote anapotakiwa kwenda aende.
Ore ewueji pookin nayieuni nelo nchoo elo.
Jamani, mmesikia?
Itoning'o?
Amen.
Wale nawaambiaje wakiwa naelewa?
Itoning'o?
Toani ngoe.
Kitoning'o.
Hiyo imeenda.
Etogiroyie taa.
Sifa nyingine ya nne, awe ni mtu anayeweza kuchangamana na watu kwa urahisi.
Ore enkae, nchoo eeku oltung'ani oidim aturubare iltung'anak teleleki.
Mchague kiongozi anayeweza kuchangamana na watu.
Entegelu oltung'ani oidim ataboitare iltung'anak.
Unajua hata Yesu mwenyewe alichangamana na watu. Si mnajua hilo?
Yiolo dii Yesu ajo ketaboitare iltung'anak, emesipa?
Ndio. Esipa.
Ngoja hii niiweke sawa.
Nchoo duo matipika esidai.
Kuna watu tuko ndani ya kanisa.
Etii iltung'anak otii atua kanisa.
Unajua kila mmoja ana karama yake.
Yiolo ajo ore oltung'ani pookin neeta olola lenye.
Sogeaga huku usiwe nyuma yangu sana. Ili tuwe tuna wewe na wewe unatembelea huko na mimi natembelea huko, sawa?
Nijo
Haya. Ili picha iende vizuri. Hiyo imeenda, tuko live.
etogiroyie taa ina.
Ngoja niwaambie.
Inining'o duo maatoliki.
Point inasemaje?
Ekejo duo aa
Awe ni mtu wa kufanyaje?
nchoo eeku oltung'ani oikaja?
Sasa sikilizeni, washiriki wengi,
Nining'o ore irkristiano kumok ashu iltung'anak kumok
hao watu wengi tumekuwa na mitazamo mibaya kwa viongozi.
etaa keeta king'urie torrono tiatua erikore.
Yaani unaweza ukamjaji mtu kwa muonekano wa nje.
Indim ake duo aing'ura oltung'ani teboo.
Manoti, mimi naongea sana kiukweli.
Eye kiro taa ninye Manoti entoki nasipa.
Bwana amenipatia karama ya kuongea kweli.
Ishoo Enkai miroro.
Unaweza ukasema yule ni muhuni.
Indim atejo ore ninye naa olahuni.
Wewe ndiye muhuni.
Nindim atejo olahuni.
Yesu mwenyewe alichangamana na nini?
Kake ore Yesu nerubare ng'ae?
Mimi nakwambia hata kilabuni naenda na sinywi pombe.
Ajoki ore eneokieki enaisho kelo ninye kake meok.
Ili nalishuhudia kwa mkutano ule uliofanyika
Ee kalimu shakenisho. Ore enapa tumo nataase,
wa ni wapi Morogoro Semba alikuwa huu juzi tuliomaliza.
kai apa ina e Morogoro ina nikindipa, kai apa?
Ulikuwa ni wa wapi?
Kihonda event.
Kionda neti nini? Simulisikia Ifunda kilabuni.
Ndio.
Simulisikia Semba hadi akasema mara ngapi?
Toning'o ajo airo atigil aja.
Nilikuwa na walevi pale tukawa tunapiga maisha.
Ekeboitare ilamerak nerrumoo nibatisai lelo
Na wakabatizwa.
Amen.
amerak.
Kiongozi lazima uweze kuchangamana hivyo.
Ore olarikoni keyieuni niboitare iltung'anak.
Sio muhuni, ndio Mungu amemuumba hivyo.
Mee olahuni etibiruaki nejia.
Acha kumjaji mtu.
Mintoki dii apaash oltung'ani.
Kwa hiyo huyu mratibu, kiongozi huyu ndani ya kanisa, lazima mchague mtu ambaye anaweza kuchangamana na watu na kwenda.
Etalu oltung'ani sidai tiatua kanisa. Akeyieuni nitauni oltung'ani oidim ataboitare iltung'anak nepuoi.
Yes. Amen.
Yesu esi alichangamana na watu pale.
Kamaa Yesu emetaboitare iltung'anak?
Akasema unakaa mpaka na huyu maraya.
Nejokini iton mpaka wenaalo oloitoni.
Aya, wakajifanya wenyewe ni wasabato sana.
Nejo kulie kira sabato oleng.
Amezini, tupige nini?
Etololoite kaja kinko?
Mwamba huyu hapa hivi.
Ketii ene nji.
Kumbe ni mwamba. Mwamba.
Etii endapidapoi ene.
Mwamba akainama chini mwanangu.
Nirrugo.
Akaandika.
Nesir.
Au wa kwanza kumpiga nini?
Ore loiter awosh,
Kuna mtu alibaki?
Hakuna.
ketii oltung'ani otelekua?
Kwa hiyo wewe kiongozi au mratibu waliovutiwa, hakikisheni mnachagua mtu ambaye anachangamana na watu.
Ore olarikoni oltung'ani otonyorrayieki ntegeluni oltung'ani oidim ataboitare iltung'anak.
Hiyo imeenda hata umasaini kula hiyo.
Etogiroyie ina etii atua irmaasai.
Pointi nyingine tunaenda ya ngapi?
Ekipuoito eniaja?
Ya tano bana.
Eneimiet.
Ya nne inasema hivi, awe ni mtu anayependa maombi na kuombea watu bila kuchoka.
Najo nji. Nteeku oltung'ani onyor enkomono neomonoki iltung'anak nemenauru.
Amina.
Huyu mratibu wa waliovutiwa, hakikisheni mnachagua mtu ambaye anaomba
Ore ina naa etonyorrayieki. Entisipai ajo igelulu oltung'ani oomonisho neomonoki
na anawaombea wengine.
Amen.
irkulikae.
Hata hapa kuna watu wanajifanya eti wenyewe wanaomba wenyewe tu. Eti Baba nisaidie watoto wangu waende shule tupate ada.
Etii ninye iltung'anak laa kitaakuno ake eomonisho openy. Enkai taretokoi inkera ainei meshomo shule.
Ombea wengine kwanza.
Tang'asa tasayai irkuliek.
Acha ubinafsi.
Tapala emakeon.
Mimi mwenyewe kuna wakati mpaka nasahau kuombea familia yangu.
Ekeeta nanu enkata narikino naomonoki inkera, naomonoki intae.
Na waombea nyie. Utapata wapi? Alafu ngoja nikwambie.
Nining'o maatoliki.
Kwenye maisha ukitaka kubariki anza kubariki wengine kwanza.
Ore tiatua ena ishoi eniyieu nikimayiani, tamayiana irkulikae.
Mimi nakwambia tu.
Amina.
Yaani kama unataka kubarikiwa, bariki wengine kwanza.
Ekaaliki nanu. Eniyieu nekimayiani, tamayiana olikae.
Amen. Amen.
Kama unataka watu wakusamee, anza kusamee wengine kwanza.
Ore piiyieu nekipalikini, tapaliki olikae.
Kwa hiyo huyu kiongozi mratibu waliovutiwa, hakikisheni mnachagua mtu ambaye ni mwana maombi.
Ore ele arikoni otonyorrayieki, entegelu oltung'ani onyor enkomono.
Amina.
Pointi nyingine, awe ni mtu mwenye kumbukumbu na mtunzaji wa kumbukumbu za taarifa za watu kwa usahihi.
Ore enkae, nteeku oltung'ani oota indamunot neshum indamunot ooltung'anak esidai.
Huyu kiongozi wa watu waliovutiwa lazima atunze kumbukumbu.
Ele arikoni otonyorrayieki, nchoo eshum indamunot ooltung'anak.
Jamani, tumeelewana vizuri?
Amina.
Kitoning'ote toi?
Lazima akae aandike.
Eisidai eneton nesir.
Na yeye anachukua data kama karani wa kanisa
Nees siinye enaa olarikoni le kanisa
kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za watu waliovutiwa.
peerrip nena damunot ooltung'anak nootonyorrayieki.
Hapa tuna watu, mfano jana
Aitau enkitanyanyuket natii ene.
marafiki zangu wamekuja hapa jioni leo, waliniambia hawatakuwepo.
Eetuo teipa ilchoruet lainei naajoki metii taata.
Ilitakiwa mratibu ndani ya kanisa aende awaulize maswali mawili.
Naa eyieu duo nikilikuani aikilikuan ntokitin are uni.
Hiyo ni kazi yake sasa, kwenda kuwatia moyo na kufanyaje.
Naa keyieu duo nepuoi aisho ina taata aitagol.
Si mliwaona wale marafiki zangu?
Ndio.
Emidolta lelo shoruet lainei?
Leo waliniambia hawatakuja, kuna kazi wanafanya.
Atiakitia meponu taata keeta esiai.
Ila kesho tutakuwa nao.
Kake ore taisere kiata.
Sasa hiyo ni kazi ya mratibu wa watu waliovutiwa.
Ore ina naa esiai oltung'ani otonyorrayieki.
Hilo ni jukumu lake.
Eyiasat enyena.
Ilipaswa aweze kuchukua majina, awafuatilie wanaishi wapi, maana wanataka kusikiliza.
Akeyieuni niya nkarn. Nisuj kai etii. Amu eyieu nening.
Umenielewa wewe mratibu wa waliovutiwa?
Kitoning'o toi olarikoni otonyorrayieki?
Jifanye msabato sasa.
Ntakuno ira sabatoi.
Kuwa muadventista msabato.
Aitaa sabatoi osipa.
Nafasi yake ndani ya kanisa sasa.
Eng'asiata enye tiatua kanisa.
Nafasi ya kanisa
Eng'asiata e kanisa.
ya huyu mratibu wa waliovutiwa.
Ilo tung'ani otonyorrayieki.
Jambo la kwanza, kutafuta na kufuatilia watu wanaomtafuta Yesu Kristo.
Ore enedukuya, piing'oru nesujaki iltung'anak ooyieu Yesu.
Huyu mratibu wa watu waliovutiwa,
Ore ilo tung'ani otonyorrayieki, ore esiai enye naa ina.
kazi yake ni hiyo. Na watu na binadamu.
Naa ore iltung'anak enaa iltung'anak.
Na watu.
Bana.
Ee siake.
Leo umepigwa na kitu kizito wote hapa.
Etooshoki taa ntae tentoki nairoshi.
Mtakomaa mbinguni tutafika.
Aigolu nilo keper.
Amina.
Toromi anaomba kimoyo moyo. Unabii tutajua utaendaje mbele.
Eomoniko oltau kiyiolo ake enelo enaibon.
Mwenzako niko kwenye pambano.
Kagira taa nanu apare.
Nashukuru malaika naye anaongoza na roho.
Ajoki Enkai ashe erikito ake ormalaika.
Mdogo dogo tutafika.
Akinyi akinyi kibaya daake.
Hey.
Ee.
Nafasi yake ya huyu mratibu, nafasi ya pili ndani ya kanisa.
Eng'asiata ele arikoni eare tiatua kanisa.
Msaidizi wa mchungaji na mwenyekiti wa baraza la huduma katika kuandikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Olaretoni tiatua kanisa oretoki olairritani.
Huyu mratibu wa waliovutiwa ni msaidizi wa nani?
Ore ele tung'ani otonyorrayie olaretoni lolairritani.
Wa mchungaji. Wa mchungaji na mwenyekiti wa baraza la huduma.
Ololairritani ormwenyekiti lesiai sidai.
Anaweza akawasaidia kazi.
Akeyieuni neretoki esiai.
Wewe dada, acha kuniombea.
Amaa iyie enkanashe, miingil aomonisho.
Alafu nilishawaambia unaposinzia kwenye umati hapa kaa vizuri.
Tenaa intae mugumugu, erura ntai pirura totona erurayu esidai.
Havinaga adabu hivyo. Kanachomoka tu alafu na mkwelima hapo. Hey.
Ee.
Tulia. Sinzia kwa machale kidogo.
Tigirai taa akeyie peno ronya eneme.
Hiyo imeenda.
Etogiroyie.
Bana.
Kwa hiyo ni msaidizi wa mchungaji na mwenyekiti wa baraza la huduma
Metaa olaretoni lolairritani olaasak tiatua esiai.
katika kuandikisha washiriki watakaofaa kutumiwa katika timu ya huduma ya ufundishaji.
Peesir irkristiano oogira aasisho tiatua esirare.
Kwa hiyo yeye ndiye msaidizi.
Metaa ore ninye naa ninye olaretoni.
Nafasi yake ndani ya kanisa.
Eng'asiata enye tiatua kanisa.
Nafasi ya tatu ya huyu mratibu wa waliovutiwa.
Eng'asiata euni tiatua kanisa.
Mtu huyu ni mjumbe wa baraza la kanisa.
Ore ilo tung'ani naa orkipaaret tiatua orbarasa le kanisa.
Mkaruka, umesikia?
Itoning'o?
Kumbe hiyo nayo mkaruka inasemwa vizuri.
Etejo ninye esidai. Ee pae.
Huyu mtu wa waliovutiwa,
Ore ilo tung'ani otonyorrayieki
mtu huyu ni mjumbe wa baraza la nini jamani?
naa nyoo ele tung'ani naa oltung'ani liatua kanisa oltung'ani liatua esiai.
La kanisa na baraza la huduma, na hufanya kazi moja kwa moja na mchungaji.
Nees esiai opi tenebo olairritani.
Amen.
Kwa hiyo mwaka huu nendeni mchague mratibu wa waliovutiwa makini,
Metaa ore tele ari entegelu oltung'ani otonyorrayieki otii esidai.
ambaye atalisaidia kanisa.
Loretoki kanisa.
Acha kuchagua wewe ni Mjita, ni Mpare, Msukuma, toka huko.
Miigelu ira sukuma ira ng'ae migelu duo.
Na wewe Umasai, acha kuchagua sisi ni toka huko.
Ore sii ntae irmaasai mintoki ajo tegelu akeyie oltung'ani likiretoki tiatua esiai Enkai.
Chagua mtu atakaye kusaidia kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Tejo amen.
Hiyo dozi imefika.
Amina.
Hiyo imeenda hata Umasaini. Namba 5.
Eneimiet.
Namba 5, namba 4.
Namba 5.
Namba 5.
Eneimiet.
Namba 4 bana.
Eneong'uan.
Nafasi yake ndani ya kanisa ya huyu mratibu.
Eng'asiata enye tiatua kanisa ele tung'ani.
Wewe unayegunaguna kwenye mic una mchumba wewe. Namba 4.
Eneong'uan.
Nafasi yake ndani ya kanisa ya mratibu.
Eng'asiata enye tiatua kanisa ilo tung'ani.
Ni mwandaaji wa madarasa ya watu waliovutiwa kwa ajili ya kupanga timu ya kuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Olaitasheki tiatua kanisa nena tokitin nitibiraki tiatua kanisa.
Yeye ndiye anayeandaa ya kwamba jamani, tulikuwa na mkutano kwenye makambi, kuna watu walikuwa wanakuja kule kutusikiliza, hata kwa majirani.
Ninye loitibiraki. Ajo siake kiata dii duo entumo te kanisa, kiata iltung'anak oetuo aitibiraki ootelatia.
Hata kwenye makambi ilitakiwa atembee huko ajue.
Baiki tiatua ena kisiayiare entaa nchemanarita tidie.
Si unaona kuna watu kule wamekaa kwenye nyumba wanaandika.
Emidol etii iltung'anak oosirita tidie toonkajijik.
Ni kazi ya mratibu, fuata kule.
Esiai olaasani. Shomo idie.
Alafu baadaye timu itengenezwe kwa ajili ya kwenda kujifunza pamoja nao.
Ore ade neton olturrur nepuo aiteng'enu tenebo ilo tung'ani.
Hii ni nafasi yako ndani ya kanisa, we mratibu.
Eng'asiata ino ina tiatua kanisa iyie olasirani.
Jambo lingine, pointi ya 5.
Ore enkae eneimiet.
Mtunzaji wa majina na vifaa vinavyohusu utunzaji wa kumbukumbu za waliovutiwa.
Olorrip inkarn tenebo ondamunot elelo ootonyorrayieki. Ipae.
Wajibu na majukumu ndani ya kanisa ya mratibu wa waliovutiwa.
Iasat oesaroto tiatua kanisa ilo tung'ani onyorri.
Narudia.
Akaigil.
Wajibu na majukumu
Iasat oesakinot tiatua kanisa
ndani ya kanisa ya mratibu wa waliovutiwa.
ilo tung'ani otonyorrayieki.
Andika hiyo, maana kesho na kesho kutwa wewe utakuwa mratibu
Tisira taa amu iyiolo enaa iyie ina natonyorrayieki.
wa waliovutiwa. Wajibu namba 1, kukusanya majina.
Ore enedukuya piiturrur inkarn.
Ni wajibu wa kiongozi huyu na timu yake kukusanya majina ya watu waliohudhuria siku ya Sabato kanisani.
Eyieuni olairritani olturrur lenye niturrur inkarn oltung'anak oetuo orkanisa tenkolong e Sabato.
Wewe mratibu, hakikisha unafanya hivyo.
Aintisipai ajo itaasa ina.
Hapa sio kukaa tu na kununga miguu, tulia, fanya kazi.
Mee ilotu ake niton niirin inkejek, itotona tiatua esiai.
Ni wajibu wako.
Eng'asiata ino ina.
Sio ifike siku ya makambi unatambulishwa tu mbele, tuna mratibu wa waliovutiwa, simama.
Mee ebau ake duo entumo neji kiata duo olari tenidumunye nintasho.
Taarifa ya robo kufunga hujui.
Eyieuni orkilikuai, ore orkilikuai eitu isir.
Alafu unasumbua ndani ya kanisa.
Naa igira aitanyamalisho tiatua esiai.
Niwakute, nisiwachunge.
Oyia enainapu mingilu.
Na wengine wananiombea.
Naomonokito irkulie.
Muniombee nisije nikawachunga.
Entoomonoki
Taarifa.
pemainapu ilo kilikuai.
Hapa viongozi wote wanazengua taarifa.
Etii iltung'anak kulie oogira aitanyamaliki orkilikuai ene.
Hapa hata humu naona humu.
Adolita tene.
Kuna wabishi humu wanajifanya mimi ni wa miaka mingi ndani ya kanisa, hivyo taarifa naijua sana.
Eetae iltung'anak ntankarr. Aitaaku naa ajo kaata ilarin kumok tiatua kanisa metaa kayiolo taarifani esidai.
Kwa hiyo kama unajua taarifa,
Paa kamaa eniyiolo ajo etiu.
mbona umekuwa mbwabru?
Enjo dii taa iltung'anak ake.
Pointi ya pili, wajibu ya waliovutiwa.
Ore eniare oltung'ani otonyorrayieki.
Kuandaa orodha ainifu ya watu wote waliovutiwa
Piitibiraki esirata oltung'anak ootonyorrayieki.
ambao wamepokelewa kanisani.
Iltung'anak ootang'amuaki tiatua kanisa.
Lazima ni kazi ya mratibu huyu.
Akeyieuni. Esiai olasirani ina.
Jambo lingine, kutoa taarifa kwa baraza la kanisa kila mwezi
Ore enkae, piintau orkilikuai lentonata eno tenkanisa te kila olapa.
juu ya idadi
Osiana
na ufutiliaji wa waliovutiwa.
wo ina natonyorrayieki tinewueji.
Kwa hiyo wewe mratibu, hakikisha unatoa taarifa kila mwezi kwenye baraza la nini?
Metaa ntisipai ajo intorutua orkilikuai ina nataasaki tiatua kanisa.
La kanisa, ya kwamba
Ajo
wamejifunza wangapi, wamepokelewa wangapi.
kaja naiteng'enote, kaja etang'amuaki.
Wewe mratibu, ni kazi yako hiyo.
Oyie olasirani esiai ino ina.
Acha kupiga tantalila.
Mintoki awosh ake duo entoki naidumidumi.
Bana.
Ningil aidumidum.
Domo domo tena imekuja huko. Hey, taelewa tu na domo domo zipo. Pointi nyingine.
Ore enkae,
Kwa kweli binafsi nabarikiwa leo.
emayianitae taa ene.
Jambo lingine, kutoa masomo ya Biblia kwa wote waliovutiwa na imani yetu.
Ore enkae, piitau isirat le Bibilia tenkirukoto ang'.
Hii ni kazi ya mratibu wa waliovutiwa.
Ore ina naa esiai olasirani otonyorrayieki.
Lazima kutoa masomo.
Eisidai enintau irkigerot.
Mmenisikia?
Itoning'o toi?
Jamani, mnanisikia?
Ining'itoto?
Au mmetekewa?
Anaa ibung'aki duo ntae?
Pambana ila yote ishi.
Embung'a akeyie pookin metogiroi.
Darasa leo. Jambo lingine, kutoa huduma ya kuhudumu kwa waliovutiwa.
Ore enkae, piintau esiai enkisiayiare telelo otonyorrayieki.
Lazima huyu mratibu atoe huduma.
Ore ele asirani keyieuni nitau esiai.
Ni wajibu wake ndani ya kanisa kutoa huduma.
Aa esiai enye ina tiatua kanisa piitau esiai.
Waambie kabisa watoe huduma.
Entautu enkisiayiare esiaisho.
Hapo nimemaliza.
Idipe taa.
Leo ni kwa mapozi kidogo.
Eshomo.
Mbinu mbalimbali za usikivu sasa. Mbinu mbalimbali za usikivu.
Inkulie taake oltung'ani oning'isho.
Ni wajibu wa mratibu wa usikivu
Naayieuni taa oltung'ani oning'isho ashu olotonyorrayieki
au waliovutiwa kuwahabarisha na kuwafundisha washiriki
peeliki niteng'en irkirisiano
kwa habari za kuwafikia watu.
toombarakinot naabaikinyeki iltung'anak.
Kwa hiyo lazima wewe mratibu wa waliovutiwa,
Metaa eyieuni iyie olasirani otonyorrayieki
au kwa lugha nyingine tunawaita mkuu wa usikivu kanisani, kuhakikisha sasa
ashu kingil ajo orkitok leseriani tiatua kanisa pee intabaiki nchere nintabaiki lelo tung'anak.
na kuwafikia hao watu. Kanuni za usikivu,
Ina nayieuni tiatua ening'oto.
wakati unaofaa kuwafikia hawa watu.
Ore ina saa naishiakinore nibaiki iltung'anak.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Ikigira doi aning'o?
Mathayo 13 fungu la 18, soma.
Matayo taa 13 enkereri 8.
Mathayo 13 fungu la 18.
Tasoma kitabu cha Mathayo sura ya 13.
Hey. Mathayo 10, usomega hizi, unajua tuko Ulaya. Unasomaga na wewe kama mimi.
Naam, sura ya ngapi?
Mathayo 13 fungu la 18.
Nitasoma Mathayo sura ya 13 fungu la 18.
Ndiyo.
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
Ore ntae enining'o enkitanyanyukiet ormaati.
Fungu la 19 anasema.
Wewe.
Nejo enkae.
Kwa limeishi hapo.
Ndio.
Mimi kajua linaendelea.
Hapana, limeishia hapo.
Be.
Ni kafupi tu.
Rudia tena sasa.
Nitarudia tena. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
Basi enining'o enkitanyanyukiet ormaati.
Lakini si mfano wote tunauelewa jamani?
Ikiyiolo pookin?
Si tunaelewana vizuri?
Miyiololo?
Zingine zilianguka kwenye udongo
Iyiololo esidai?
Kwenye udongo, kwenye miba.
na zingine kwenye nini? Na zingine kwenye nini?
Elo enkae enetii irkarrata epae.
Hili limeeleweka hili.
Etoning'oki ina.
Mbegu iliyoanguka kwenye njia,
Ore enatipikaki enkoitoi,
mbegu iliyoanguka kwenye mawe, mbegu iliyoanguka kwenye miiba, mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri.
ore enatipikaki isoitok, ore enatijing'a irkikarrata, ore enatijing'a enkulukuoni sidai.
Sikiliza, muratibu wa usikivu ni kazi yako kwenda kuangalia hizo mbegu.
Inining'o. Olasirani otonyorrayieki oning'isho naa ninye lolo aas nena siaitin.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Amina.
Itoning'o esidai?
Sikiliza sasa maelezo.
Nining'o naaduo.
Makundi haya manne
Ore kulo pokira ong'uan
ya hizi mbegu nilizosoma.
ena peku naisumaki.
Kwenye njia kundi la kwanza, kwenye mawe kundi la pili,
Ore tenewueji edukuya, ore toosoitok eniare,
kwenye miiba kundi la tatu, kwenye udongo mzuri kundi la ngapi hilo?
irkikarreta eneuni, enkulukuoni sidai eniaja ina.
Ya nne.
Kwa mfano huu wa Mathayo 10 na ngapi?
Enaa taa nche lelo kigerot 13 enkereri aja?
13 fungu la ngapi? La 18.
E 18.
Makundi haya manne yapo kila mahali katika jamii yoyote ulimwenguni.
Ore lelo pokira ong'uan etii iwuejitin pookin tiatua ele osho lekitii.
Hivyo hili kanisa lifikie ukomavu
Metaa eyieuni ore kanisa negolu neeku
na ukuaji, linapaswa kupitia hatua zote hizi za mbegu.
naa kenare peeim atua nena roruat pookin eunore.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu
Esiai oltau sinati
kutayarisha watu kupokea ukweli.
peepik iltung'anak metang'amu esipata.
Kwa lazima kanisa tuweze kupita hapo kwenye hayo makundi mangapi?
Metaa eyieuni ore kanisa nepik iltung'anak lelo boi pokira ong'uan.
Sasa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Ore ina naa esiai oltau sinati.
Sasa mratibu wa waliovutiwa,
Ore naa ele tung'ani otonyorrayieki
ni kazi yako pia kufikia haya makundi.
naa keyieuni nibaiki lelo turrur.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Amina.
Kitoning'ote toi?
Amina.
Wewe mtu mzima, siona tu aibu kidogo. Unajua nikiwa hapa juu nawaona. Nashukuru mmeamka. Na Bwana anisaidie.
Amina.
Ila nimeona hivi nawaletea usingizi sijui.
Eyakitae taa ntae indo,
Kuna mbinu ya ziada nitaitumia.
eetae ake nche enkae oitoi napuku ake naasieki taata nche ena epae.
Kuna mbinu ya ziada nitafanyaje jamani?
Taitumia.
Na tutakaa tu vizuri.
Amina.
Wakati mzuri wa usikivu unaofaa.
Esiai esaa sidai ening'oto nanare.
Nimesema wakati wa usikivu mzuri unaofanyaje? Ni huu.
Naa ena.
Moja,
Enedukuya,
mtu anapohamia kwenye jamii mpya.
eniidur oltung'ani aidurraki enkae wuei ng'ejuk,
Sikiliza wewe mratibu wa usikivu.
nining'o ele asirani oning'isho.
Ukiona mgeni yoyote amekuja kwenye hii jamii kama Manoti hivi,
Enidol olomoni oewuo enaa tenakata ninye, aisidai enikwe nilo adol.
inapaswa wahi kwenda kuniona. Au ukiona mgeni amekuja ndani ya kanisa, mfuate
Naa enidol olomoni oewuo kanisa tusuja
kwa ajili ya kumweka wapi?
tenkaraki piipik ai enewueji e kanisa.
Kanisani. Jamani, sijui kama naeleweka hivi.
Kaagira aitaning'u?
Amina.
Hii ni kazi yako ya mratibu aliyevutiwa.
Esiai ilo tung'ani otonyorrayieki.
Huo wakati ni mzuri sana wa kufanya kazi.
Ore ina naa eng'asiata sidai naleng eniasishore.
Wakati mtu akiwa mgeni,
Ore omoni oltung'ani, baiki ninye naa orkijiji tidie,
hata kama ni kijijini pale, mkaribishe bana.
ntinyiku.
Jambo la pili, panatokea kifo cha mpendwa wake.
Ore eniare, epuku enkeeya olonyor lenye.
Sikiliza wewe mratibu wa aliyevutiwa, wewe msikivu.
Nining'o ele asirani otonyorrayieki oning'isho.
Wakati mtu ambapo anafiwa na mtu wake
Ore oltung'ani etua oltung'ani lenye,
au amefiwa na kabeibe, ndio muda mzuri wa kwenda kumtembelea
anaa ketua nanyor, eng'asiata sidai nilo amaniki, nilo aitagol,
na kumtia moyo, na ataona ya kwamba amethaminiwa.
nedol ajo enyorri.
Jamani, tumesikilizana vizuri?
Kitoning'ote toi?
Jamani, tumeelewana?
Kitayiolounote?
Jamani, tumeelewana?
Kitoning'unote?
Bana.
Ee siake.
Jambo lingine la tatu, mtu anapopata mabadiliko kutoka katika hali ya useja.
Ore enkae euni, enibelekenya oltung'ani tiatua esiai naje,
Hivi useja ni nini? Useja.
kanyoo dee eji nejia? Etaa kanyoo eji nejia?
Kundi lote hili hakuna mwenye Roho Mtakatifu humu ndani atoe maana ya useja.
Amaa kulo tung'anak pii miata oltau sinati oiteng'en iyiok entoki naji nejia?
Wakati wa useja ni wakati gani?
Kaa ng'asiata ina aa saa ina?
Mimi sihubiri.
Mekiyiolo siyiok.
Unajua naweza nikaitisha baraza hapa nikavuta ushirika watu hapa.
Iyiolo ajo aipotu tenakata ilarikok tene najoki intae.
Haya, karibu. Ni wakati gani? Wakati ambapo mtu hajaoa au kufanyaje? Huo ndio wakati wa useja. Si ndio hivi?
Esaa taa ina nitu iyami hoi nitu iyami.
Jamani, yuko sawa?
Kesidai?
Haya, mmeitikia hayo majibu mmeyatoa wapi?
Ketiai intautuo ina?
Na wakati mlikuwa mmenyamaza.
Enaa itigilate nai?
Kwa hiyo huo ndio muda mzuri sasa.
Epae. Metaa eng'asiata ena sidai.
Mratibu wa waliovutiwa wa kufanya kazi.
Ore olasirani otonyorrayieki nees esiai.
Huyo mtu ukimfuata kiongozi, lazima ataona ya kwamba amejaliwa na atalipenda kanisa.
Ore piisuj ilo tung'ani olarikoni naa kedol ajo etonyorrayieki nenyorru sinye kanisa.
Jamani, mnanielewa?
Siake kekitoning'o?
Jamani, tuko sawa?
Kekitii esidai?
Jambo la nne,
Ore eniong'uan,
mtu anapopata mabadiliko ya kazi,
ore egira oltung'ani aibelekenya tiatua esiai,
ukiona mtu amehama au amehamishiwa mahali fulani, wewe mratibu wa waliovutiwa,
enidol oltung'ani idurra ashu idurrieki ewueji neje, nyoo olasirani otonyorrayieki.
hakikisha unafika kwa haraka kumuona.
Entisipai ajo itabayie ine itadua.
Bana,
Ee siake,
nenda.
shomo.
Huo ndio muda mzuri, wakati mzuri wa usikivu.
Ina ng'asiata ino nigira aning'isho.
Amehamia pale bado ni mshamba mshamba, hajajua Kiteto imekaaje.
Idurra ake ende kemadimada, nejokini kaja etiu Kiteto.
Wewe umeisha, ni heri ukaitwa kierere kwa ajili ya kazi ya Bwana, maana unatengeneza taji yako katika ufalme.
Aisidai enekiji yang'iyang tenkaraki esiai Enkai. Amu igira aitibir esiai ino te keper.
Amina.
Nampenda Petro, alikuwa na kierere lakini jamaa alimaliza gombo.
Ekanyor Petero amu iyang'iyang apa kake idipa.
Kile kierere ni kizuri.
Ore apa ina naa kesidai.
Wengine vipo tu hapa kujadili maisha ya watu.
Etii kulie laa egira ake atoni aini ilomon orkulie.
Hey, anajifanya anajua sana. Hey, anajifanya kila kitu yake kanisani.
Taipa ena, ekitaakuno taa enda, nitipirakino, oo nees nyoo.
Mara kupamba, mara kufanya nini. Huyu mama naye, kwenda huko.
Ore sinye ena tasat iyia, shomo idie.
Ushindwe kwa jina la Yesu.
Turua tenkarna e Yesu.
Maswala ya kutetateta watu kwenye kazi ya Bwana vikome.
Ore paa aimaki iltung'anak entigira tenkarna e Yesu.
Hivi sihubiri
Tiaki amaa kalikiorito nai.
Bana.
Ee siake.
Anajifanya sana yuko karibu na mchungaji na mzee wa kanisa.
Itaakuno enyikakita olairritani naa orpayian le kanisa.
Jamani.
Ee siake.
Kuna vibibi viko humu
Eetae ntokitin natii ene.
vinajadili mabinti wa watu,
Kegira ake aing'asia irkulie tung'anak.
vinajadili mamama wa watu humu,
Netoni aimaki ntasati esiu.
afu vinaruka usiku.
Kepuo kewarie.
Nikukute.
Oi enainapu.
Tulia, fanya kazi.
Totona taasa esiai.
Heri Bwana akukute ukiwa kwake.
Enaikash enikinepu Enkai tiatua ninye.
Amina.
Na wachana nyie vijana.
Ekatii ntae irkijanani.
Sipendi kuwaona kaka zangu sketi zenu juu, sketi tena.
Manyor enadol ilalashera.
Unaweza ukachana hiyo kitu kweli?
Endelea.
Fresh.
Aya sawa.
Barida.
Aya.
Oho.
Imba sasa.
Unakuta vile kuna vikaka humu
Inepu naatudung'oki tine.
vimepiga mitepesho.
Iperraki.
Nachukiaga mimi.
Ekaiba nanu.
Msiingize watu majaribuni na nyie wakina dada nyie.
Mintoki apik iltung'anak intemat.
Fanya kazi ya Bwana.
Taasa esiai Enkai.
Sipendi kuwaona dada zangu
Manyor enadol enkanashe ai.
sketi zenu juu ya magoti yenu.
Ore esiketi naa shumata enkung'u etii.
Vimini faida yake ni nini
Ore orkarash dorrop naa
kama si kuongeza ukimwi duniani?
enepu maipanita emoyian naodo.
Hiyo imeenda.
Etogiroyie.
Bana. Sipendi kuwaona kaka zangu suruali kama ngozi ya kiboko.
Manyor enadol olalashe lai. Ore osuruali netiu enaa olchoni
Mitepesho faida yake ni nini kama si kuongeza ushoga duniani?
ekishop orkarash nitabaiki ene. Enepu maa kipanita emadai tenkop. Ee, tapala ina.
Acha ulimbukeni.
Amen.
Unapiga mitepesho na modo huna hela.
Ekidumunye aishop enkila dorrop nemiata mpisai.
Alafu unajifanya umefuga timba. Wapi wewe?
Ji nintakuno tena kore.
Tafuta pesa.
Ing'oru mpisai.
Amina.
Tafuta pesa ufanye kazi ya Bwana.
Amen. Inyo taasa esiai Enkai.
Unakaa kwenu, unaolewa kwenu.
Ekiton tenkang inyi nekiyami tiang.
Na wewe binti unaolea hapo.
Ore siyie entito nikiyami tine.
Una akili?
Iyata eng'eno?
Nikukute wewe Nyanjura uolewe hapo kwenu.
Oi enainepu iyie kiyamitae tiang.
Tafuta kwako huko.
Shomo ng'oru enkang ino.
Hiyo imeenda.
Eshomo ina.
Wakati mzuri wa usikivu.
Esaa sidai oltung'ani sidai oning'isho.
Mtu anapokumbwa na badiliko la kiuchumi, Bwana Yesu asifiwe.
Ore itibiroi oltung'ani ombarakinot.
Wengine uchumi unaporomoka.
Ore irkulie tung'anak esiai enye negira aiting.
Ni muda mzuri huyu mratibu wa usikivu kwenda kuwaona
Esiai enkata sidai. Enilo oltung'ani oning'isho adol.
na kuwatembelea.
Nilo amaniki.
Bana.
Ee siake.
Hivi mnanisikia waratibu wote wa usikivu?
Ining'itoto toi kulo asirak.
Leo tuna kibarua wote hapa.
Ore taata kiata taata esiai pookin.
Wakati mzuri wa usikivu unaofaa.
Esaa sidai oloning'isho niyiolo.
Jambo lingine,
Ore enkae,
mtu anapofikia hali ya kustaafu ama anapostaafu,
ore enebaya oltung'ani esaa nayeng'iyeng'a, oltung'ani olo ayeng'iyeng'a,
hakikisha mkuu wa wa usikivu.
Ntisipai orkitok lesirare oning'isho.
Huo ndio muda wa kufanya kazi na kumrudisha na kutulia ndani ya kanisa.
Ajo erishata ina niasishore nilo ashuku meu aton tiatua kanisa.
Maana msipomweka sawa hata kale kaposho ka pension kataharibika vizuri.
Amu enemipik esidai ore nena siaitin apa pookin nerruoyo.
Mumsaidie atulie ndani ya kanisa.
Taretoki meu aton tiatua kanisa.
Jamani, tumeelewana vizuri?
Ekitoning'ote toi?
Jamani, tunaelewana vizuri?
Ekigira aning'o?
Mimi naongea najua mzee Manoti ananifuatilia. Amestaafu juzi, ana hela.
Ayiolo ajo airoro nanu Emanoti nagira asujaki atotona etaa mpisai.
Akiwa afisa polisi wilaya pale Mugumu Serengeti.
Etii apa ninye esiai tinaalo e Serengeti.
Nimemwambia kabla ya yote peleka zaka na sadaka kwanza ili familia yetu tupone.
Najoki ore eng'or entoki pii ntau ematua tomon.
Najua unanifuatilia mzee Manoti.
Onkisho ayiolo ajo kisujakita.
Peleka.
Iyawa.
Huu ndio muda wa mkuu wa uratibu wa usikivu.
Esaa ena oltung'ani oolasirak oloning'isho.
Msipofuatilia hivi, huyu mtu atatapanya mali.
Enemisujakiki nejia, ore ilo tung'ani nelo aton.
Hata tulia ndani ya kanisa.
Meton tiatua kanisa.
Ole wenu ni wakute na nyinyi wakina baba unajua andaeni maandalizi ya kustaafu.
Oi enainepu intae loo papa, ayiolo ajo igirara aitibirakino piipuopuo atoni.
Wewe daktari sio unakunywa maji, andaa maandalizi mapema.
Ore siyie olaramatani iwokito enkare totona esidai.
Muandae, niko na nyinyi.
Atii ontae.
Huyu ni mzee wangu Mjita, simwachi salama.
Orpayian taa ele sidai maing'ua esidai. Epae.
Weka maandalizi mapema ya kustaafu, utulie.
Tipika mbarakinot esidai nilo aton.
Sio inafikia hatua umestaafu eti ndio unaanza kujenga nyumba.
Maibai eng'asiata niloito aton ji ninteru ashetisho.
Hela zote zitaishia kujenga nyumba hapo.
Ekiton neeku aishetisho ake.
Na bahati mbaya au bahati nzuri nyumba inaweza isimalizike.
Naa ore enenking'asia torrono ake ninye nemindip ina aji.
Ulikuwa wapi wengine wanajenga?
Kai apa itii itu ias?
Na wewe mama wa Kimasai,
Oo siyie yeyio endaa ormaasai.
huu ndiye muda wa kufanya kazi kwa Mungu, sio unaweka tu ng'ombe.
Eng'asiata ena niasisho, maiton arubare nkishu.
Jenga nyumba nzuri rafiki yangu.
Tesheta enkaji sidai.
Hata kama sausi pale tulia.
Baiki ninye enkaji orbati.
Jamani, hiyo si imeenda Umasai.
Emetabayie ina atua irmaasai.
Kama mmenielewa mpunge furaha.
Enchoo doi itoning'o kunaji.
Amen.
Bana.
Amen.
Jamani, tumeelewana?
Ekitoning'ote?
Humu humu vitanyoshana humu.
Kipuo aitorioro.
Wakati mzuri wa usikivu unaofaa sasa.
Enkata sidai oltung'ani oning'isho.
Wewe mwenyewe unapobadilisha makao na kuhamia mahali papya.
Ore iyie openy, ore siyie indurrita alo ewueji ng'ejuk.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe pia.
Ore iyie ake siyie,
Huo ndio muda mzuri wa kutilia
eng'asiata ena nindim ataasishore.
mikakati ya kuwafikia watu wasikivu.
Eninko piibaiki iltung'anak ooning'isho.
Sasa lazima uweke kampango kazi ka kuwafikia
Sidai naa enipik imbarakinot eninko enibaiki tooltung'anak ootonyorraitie.
kwa watu waliovutiwa. Jamani, nimeeleweka vizuri? Jamani, naeleweka?
Kening'itoi toi? Kening'itoi?
Namba 1.
Enedukuya,
Huu mkakati wa kwanza.
ore enedukuya,
Omba Mungu akuongoze kuwafikia watu wasikivu.
toomono Enkai mekitorikoi piibaiki iltung'anak ooning'isho.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Ekigira aaning'o?
Usiende kwa kichwa kichwa.
Milo ake duo telukunya telukunya.
Omba Mungu akupatie kwenda.
Toomono Enkai pee kincho esipata.
Mfano jana nilikuwa na majamaa zangu pale.
Ore ng'ole aboitare iltung'anak lainei.
Ya kwanza, asante. Wale majamaa zangu walikuwa wanapiga vitu fulani hivi nikavisoma mwanangu, alafu ni ile tumepita hivi na mimi nikaichukua. Ila siku kiaina wanangu ni gay kidogo au sio?
Nainepu iltung'anak eoshito empuruo nagira nanu aing'or. Najoki kaja kinko neme nejia.
Alafu nikakazima kiaina taa.
Naiken taa aiken akiti.
Alafu nikamwambia wanangu tunaingia kwenye ibada au sio? Mfuko.
Najoki kaja kinko matijing olturrur.
Ila kabla nimemove kutoka hapa nimerudi niliomba mara saba saba.
Kake katoomonishe aigil naapishana naapishana.
Maana ujui majamaa wana kisu ndani au wana bisibisi.
Amu miyiolo ilo tung'ani keeta enkalem enaa eeta ormusumaa.
Lazima uchukue tahadhari.
Aisidai ake enintaarriyian.
Mimi mwenyewe kamanda mzee.
Ore sinanu openy ora kitok.
Kwa nilikuwa naongea na jiani.
Ore agira airo kagira ashuko.
Ukizengua unakula chuma na mimi. Ngoma fresh.
Najo enikisumbua sinanu naa ninya esekenkei.
Aka kamwili kaone tu.
Ore ele sesen ming'or akeyie. Ipae.
Omba Mungu akupatie.
Toomono Enkai mekinchoo.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Ekigira dii aning'o?
Jamani, tunaelewana?
Kekitoning'ote?
Jambo la pili, mkakati wa pili.
Ore eniare, piihilu ilomon.
Kujali wageni. Usiwaite wageni, wajali.
Mimpot ilomon.
Bwana Yesu asifiwe.
Aitehilu.
Hakikisha unajali.
Tipika mbarikinot ajo ihilu.
Huu ni mkakati mzuri.
Ena sidai.
Mkuu wa usikivu na viongozi mkifanya hivi mambo yatakuwa vizuri.
Orkitok oning'isho, ore erikore pees ina neeku mbaa sidain.
Hata hapa hakikisheni mnawajali wageni.
Baiki ene entisipai ajo igelu ilomon.
Kuna vitabu pale mnagawa.
Etii nkitabuni ende entiri.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Ekigira dii aning'o?
Amina.
Oya rafiki yangu, niletee vitabu.
Yau.
Ni hizi dakika nilete hivyo vitabu. Tunaanza kujali hapa.
Yau nena kitabuni.
Leta haraka haraka.
Intasieku taa kwatu.
Leta haraka haraka. Jambo la tatu.
Kwatu taa tasieku. Ore ene uni,
Jaribu kanuni ya masaa 72. Bwana Yesu asifiwe.
tetema mbarakinot oo saan.
Jambo la nne, kueneza injili kwa njia ya urafiki.
Ore ene ong'uan,
Haleluya.
peebaya orkilikuai tenkoitoi eshoruetisho.
Huu ni mkakati mzuri.
Ore ina naa embarakinoto sidai.
Eneza injili kwa njia ya nini jamani?
Yaa orkilikuai tenkoitoi enyoo?
Kwa njia ya nini?
Tenkoitoi enyoo?
Kwa njia ya nini?
Tenkoitoi enyoo?
Kwa njia ya urafiki.
Tenkoitoi eshoruetisho.
Sasa wewe unapeleka peleka tu, unapeleka peleka tu.
Eilo ake duo iyie nilolo alo.
Wewe, hivyo ndio vitabu vyangu vya kwenda kugawa. Leta hapa. Weka kwenye kiti pale. Pointi ya 5.
Ore ene imiet,
Anzisha orodha ya watazamiwa. Bwana Yesu asifiwe.
interu esirata lelo oisilig.
Lazima uandae orodha ya watu waliovutiwa, watu wa usikivu, ya kwamba hawa ni watu wangu.
Entera tisira lelo ootonyorrayioki ooning'isho ajo ore kulo iltung'anak lainei.
Jamani, tunaeleweka vizuri?
Ekigira dii aaning'o?
Jamani, tunaeleweka vizuri?
Ekigira aaning'o?
Jamani, tunaeleweka vizuri?
Ekigira aaning'o?
Wanaonipenda waje.
Ore laanyor nchoo eponu.
Nataka wanawake 5 na wanaume 5 waje.
Kayieu intomonok imiet olewa imiet.
Wanaonipenda, njoni.
Laanyor taa.
Njoni.
Enyito doi entapal enchalan.
Hapo ndo utajua.
Tene taa iyiolou.
Wengine wamekaa kinafiki tu.
Ketotonie duo irkulie te sunguro.
Alafu wanakuambia mchungaji tuko pamoja.
Ene olairrani kitii tenebo.
Ndio utajua hapo.
Tene ayiolou.
Wanaonipenda,
Laanyor.
pandeni tu hapa.
Entakedu ene.
Na kumbe afu na wengine ninawaona tu hapa.
Netii irkulie kadolta ake olairritani.
Wataona ni mchungaji. Mchungaji barikiwa.
Olairritani nchooki mayiani.
Lakini na wengine tulikuwa nao Mboro hata sio wanaonipenda njooni.
Laanyor ootu.
Hapa ndo nitajua. Na ole wako unajifanya unanipenda unipendi, usinisalimie.
Oyayia taa yie enemijo kinyor nemikinyor mikiroroki.
Usinisalimie.
Mikintoki airoroki.
Point hii nimeipenda sana.
Atonyorra ena oleng.
Inasema hivi, kueneza injili kwa njia ya nini?
Akejo nji piiya orkilikuai tenkoitoi enyoo?
Ya urafiki.
Enkoitoi eshoruetisho.
Wanaonipenda na wasubiri.
Aanyu taa lelo laanyor.
Brother, shika hivyo vitabu.
Tudumu taa kunda bukui, tudumu.
Shika hivyo vitabu. Kwani hivyo ni shilingi ngapi?
Kempisai aja nena?
Kwani hivi ni shilingi ngapi?
Mpisai aja?
Kwani hivi ni shilingi ngapi? Wewe hivi vitabu vinagharimu shilingi ngapi? Mimi nimekuuliza 3500. Mimi ni hivyo ulivyoleta vya kwanza vinagharimu shilingi ngapi?
Mpisai aja kuna?
Unanipigia hesabu sasa hivi? Piga hesabu haraka haraka. Ombwa. Si unajifanya unani au hawa si ndio wananipenda, hawa hawatachanga.
Nchooki ong'uan. Mee kulo laanyor kulo?
Hawatachanga.
Mewosh kulo?
Hawatachanga.
Mewosh.
Na utaona.
Naa idol.
Nyie sogeni kabisa hivi.
Entinyikai naa enchom taa idialo.
Mmepona chacha.
Epae.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sogeni nyuma. Nyie kweli na amani. Hao wananipenda. Mama njoo, rafiki yangu njoo.
Enchom taa.
Hao si wananipenda.
Maa kanyor naadi kulo?
Asalamu alaykum.
Mimi ni Mkatoliki.
Kairoroki taa. Waliko Msilamu.
Ndio.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Simesikia hiyo? Mama, ni mara ya kwanza sikuja hapa au ya pili?
Ketaa intera enaa eniare.
Huwa nahudhuria kila makambi anapokuwepo.
Elotuto taa ninye toolarin.
Mimi sina neno.
Maata nanu enajoki.
Nitamuomba mzee wangu
Kaomon taa orpayian oarikore ai
na kiongozi wangu aje ampatie zawadi ya kitabu hiki.
meetu neponu aisho naa emayianat enkitabu.
Ninaomba wanavyoamini wa Adventista wa Sabato.
Aomon taa duo enaa enetisipa duo iltung'anak la Sabato.
Patie.
Enchoo taa.
Na Chacha ndio utashiriki kutoa zawadi hii ya fedha. Sema amina.
Aisidai taa yie eniking'ar nikintau nena pisai.
Ubarikiwe sana. Sasa na kapicha kanaenda.
Nchoo taa kimayian Enkai.
Ninaomba na hicho kitabu kimoja.
Nchoru taake Enkai.
Hivyo ni vya kwako, mwenyekiti anakukabidhi hapo.
Nkunonono taa nena.
Kuna Sabato ya kweli na wafu wako wapi? Hiyo ni zawadi.
Amina.
Jamani, mnasemaje?
Amen. Amina.
Na mama amekuja mbele ananipenda.
Ekeewuo dii naa ekenyor ninye.
Ndio uone.
Inakata idol.
Amina sana. Nashukuru.
Amen. Bariki.
Kaka picha umechukua vizuri. Nashukuru kiongozi wangu.
Jamani. Amen. Hata makofi hamna, hamna aibu.
Mama wewe nenda. Wewe nenda. Wewe nenda.
Shomo taa iyie nchooki mayian Enkai.
Chache si imeisha?
Nemiting'o?
Si imeisha hiyo?
Imeting'o ina?
Nenda ukakae.
Shomo totona.
Mpe hiyo hesabu Chacha.
Nchoo taa lelo kikenat idipa.
Ameisha maliza. Mimi barikiwa.
Amen.
Oya hiyo na asante sana. Ninaomba vile vitabu vya Sabato ya kweli. Viko vingapi? Viko 10. Wewe nishikilie tu mama, kwani nimekwambia wewe nishikilie, viko 10.
Ibung'a akeyie mee tomon.
Viongozi wote wa kanisa hili kwa uaminifu wa waliovutiwa muje. Mlipe hivi vitabu 10.
Ootu larikok pookin ootu.
Nyie mtalipa hivi vitabu 10. Haraka haraka nitoke, kipindi kimeisha. Viongozi wa waliovutiwa njoni haraka haraka, ndio tuko kwenye somo.
Enkwatu. Ilarikok ootonyorrayieki enkwatu taa.
Ndio tumeshaanza hivyo.
Ee kindipa toi.
Mama wataje unaowajua. Pastor Magoti ameshaanza kunani hapa. Wataje wa kanisa, kila kanisa. Viongozi wa waliovutiwa.
Empoto taa.
Sema haraka haraka. Chukua mic. Wataje. Wataje mama haraka haraka tutoka hapa.
Mamgweno
Mama Gweno yuko wapi?
huyo hapo.
Simama. Haraka haraka bana. Mwingine.
Mama Asteri.
Mama Asteri kuja. Mratibu wa waliovutiwa haraka haraka. Jamani nachelewa na muda. Haraka haraka. Wameisha. Vitabu 10 vya Sabato ya kweli mwenye shilingi ngapi?
Shirima.
35,000. Haya. Muje haraka haraka.
Shirima
Shirima
na Nyasebwa.
na Nyasebwe.
Kalebu Kudeli. Elia Mhoga.
Haya. Ninawaomba imefika shilingi ngapi? Mliotaja mniletee ile 35,000 baada ya ibada hii. Jamani tumeona vizuri. Pastor Kaniki atakapomaliza ile jioni na hela yangu nipate ni mkakatiwe risiti. Jamani tumeona vizuri. Ninaomba mama nyuma ya mama aliyetoka hapa, yule mwenzako, sijui ni mtoto wako, sijui nani yako hapo, aje achukue zawadi yake, ambaye ni pia ni mgeni. Pastor Kaniki, nitakusumbua baba. Karibu uje uwapatie hao watakatifu wa Mungu vitabu hivi. Amen.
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 Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Ya amen, haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen, haleluya.
Hallelujah.
Kaa vizuri upige kapicha rafiki yangu na mwenyekiti wetu hapa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. And ndio.
Amen. Amen.
Waleto wapewe vitabu hivyo.
Amen. Amen.
Amen, haleluya. Amen, haleluya. Barikiwe sana. Amen, haleluya.
Amen.
Amen. Amen, haleluya. Amen, haleluya.
Amen.
Subiri, kuna kitabu kingine kinakuja. Kaka, subiri, kuna vitabu vingine vinakuja.
Hallelujah. Amen.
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 Amen, haleluya.
Hallelujah.
Amen, haleluya. Ndio tunaanza kumratibu wa waliovutiwa.
Amen.
Barikiweni. Hiyo ndio kazi ya uratibu wa waliovutiwa.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Oh, amen, haleluya. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Niwaombe wale wageni wote waliochukua zawadi waje sasa tuombe.
Hallelujah.
Msirudi.
Amen.
Msirudi.
Amen.
Wale wageni wote waliochukua zawadi, dada rudi.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Wale waliochukua zawadi wote waje sasa.
Amen.
Waje hapa na mchungaji aweze kutuweka mikononi mwa Mungu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Njooni marafiki zetu.
Hallelujah.
Ninaomba tu tusogee hapa tupate na picha ya pamoja hapa.
Amen. Hallelujah.
Mkiwa mna zawadi zenu, mkiwa na mwenyekiti hapo.
Amen.
Ikiwa kuna mgeni mwingine ambaye nimemsahau, karibu uje uchukue zawadi yako. Ikiwa kuna mgeni mwingine nimemsahau, basi kama hakuna bali ha amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi niweze kumkaribisha kiongozi wetu aweze kutuweka mikononi mwa Mungu, na kipindi hiki tutakuwa tumefikia hapo, tutaingia katika kipindi cha mafundisho makuu.
Kuna mwingine pastor kwa hapa.
Oh.
Amen. Hallelujah.
Wape wageni vitabu. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Wale wageni tusogee sasa, tupige picha. Sijui kameramani tushuke wapi ili tuweze kupata picha ya pamoja. Basi tukae hapa wageni, tujae hapa katikati hapa, na mwenyekiti atangulie pale mbele kidogo, alafu hapo hapo, haya tumfuate wote, tujae hapo. Tujae tu hapo, hakikisha sura imeonekana, kisha tukae tu kama waimbaji pile wanavyokaaga. Mama sogea huku kidogo, njoo huku madamu wangu, njoo huku. Sogea hapa katikati. Sogea kabisa hapa mama, na uonekane kabisa vizuri. Si imekaa vizuri hiyo mtu wa baba?
Ketotona esidai ina papa loo papa.
Jamani, mnasemaje wanapopata picha?
Ijoito taa kitumito picha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, wanainua vitabu vyao sasa wanapopata picha.
Keshumu taata mbukui enye.
Inua, inua kitabu, inua, inua tupate picha hapo pamoja na kiongozi wetu.
Tushumu taa akeyie, tushumu, tushumu pee kitum ake Ijoito taa tenche.
Jamani, mnasemaje kwao? Basi tusimame tuombe pia mwenyekiti karibu.
Amen. Entasho pee kiomonisho.
Tunaenda kuomba sasa.
Ekigira aomonisho taa.
Mungu wetu mwema, Baba wa mbinguni,
Olaitoriani lang le keper,
asante kwa sababu unatupenda.
ashe amu inyorr iyiok.
Unatupatia neno lako, ukitufundisha kwa namna mbalimbali.
Nchoo yiok ororei lino, inteng'ena yiok toonkiteng'enot napaasha.
Hata kupitia mtumishi wako Magoti umetupatia neno lako.
Ore eimu osinka linonok, nchoo yiok ororei lino.
Lakini kubwa zaidi, tunakushukuru kwa ajili ya rafiki zetu hawa ambao wamechagua kuja kuungana na sisi katika sherehe hii.
Kake ore esapuk aisul, ekijo ashe tenkaraki kulo shorueti lang ootegelutua piidiko tenebo oyiok tena sukukuu.
Tunawaombea mibaraka yako.
Ekiomonoki mayianat.
Utabariki nyumba zao wale walio na nyumba.
Tamayiana nkajijik enye loota nkajijik.
Utabariki waume zao wale walio na waume.
Tamayiana lewa lenye lelo oota lewa.
Utabariki wake zao wale walio na wake.
Tamayiana ntomonok lelo loota ntomonok.
Lakini kuna vijana wako hapa.
Kake keetae irkijanani lemeeta.
Tunawaombea maisha mema ya ujana.
Kiomonoki siinche enkisiayiare sidai orkijanani.
Wafanye kuwa waaminifu katika maisha haya, maana hapo utakapokuja hatimaye watapata furaha kukaa pamoja na wewe.
Peeku nche asipak tiatua ena kishon e taata. Amu enishukunye netum eseriani tenebo oyie.
Bwana, bariki mkutano huu wote.
Enkai tamayiana ena tumo pookin.
Tupatie kuendelea kujifunza kwako.
Nchoo yiok maiteng'enoto teeyie.
Katika jina lake Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Don't forget to